Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni somo la 9 na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni kuishi kwa hekima, ikiwa ni katika wiki ya Agosti 19 hadi Agosti 25, na kama ilivyo ada tutaweza kubarikiwa kwa ombi kutoka kwa Mwalimu Anthony.
Tuweze kuamini na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asanti kwa wema wako. Mungu, tunakuomba tunapoenda kusoma leseni ya wiki hii, Roho wako akuwe pamoja nasi, akatuongoze na akakuwe mwalimu. Ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini.
Amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Waefeso 5 aya ni ya 15 hadi 17.
Waefeso 5:15-17 inasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Naam, tunaona Paulo anasisitiza sana mwenendo. Na tunaona sababu ambayo anasisitiza mwenendo ni kwa sababu mwenendo unadhihirisha tunda ambalo liko ndani yako.
Naam. Ndani.
Kwa sababu Wakristo ama watu wengi mara nyingi wanapenda kukiri kwa mdomo tu, lakini ikifika kwa tabia ama kwa mwenendo ama
Kwa kutenda, tuseme.
kwa kutenda inakuwa ni jambo inakuwa ni kizungumkuti.
Anatenda. Naam.
Kwa hivyo kile ambacho mtu anakiri na kile ambacho anadhihirisha vinakuwa ni vitu ambavyo vinakinzana.
Anatenda Vinapingana. Naam.
Kwa hivyo ndiposa Paulo anajaribu sana kusisitiza, iwapo wewe ni Mkristo basi enenda kama Mkristo, sawasawa na wito ule ambao umeitiwa.
Kweli. Naam. Naam.
Na kwa hivyo tunajua kuna zile hulka ambazo tulikuwa nazo kitambo kabla ya kuja kwa nuru ya Yesu.
Kweli. Kuamini. Naam.
Kwa hivyo zile hulka tunapokuja kwa Yesu inapaswa tunaziacha. Na tukiziacha lazima tuanze mwanzo mpya ambao unadhihirisha yule ambayo tunamwamini.
Kweli. Naam. Tunambeba sasa. Naam.
Kwa hivyo lazima tuweze kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Na mapenzi ya Mungu.
Kwa hivyo haipaswi kuwa jambo gumu sana kumtofautisha Mkristo na asiye Mkristo.
Kweli. Naam.
Inapaswa kwa kutembea watu wanajua huyu ni Mkristo na huyu si Mkristo.
Naam.
Naam.
Na anasema kwa sababu hiyo msio wajinga mwalimu. Kwa sababu methali pale inatuambia mjinga anaamini kila neno.
Kwa hivyo mjinga anaamini kila neno.
Kweli. Kwa hivyo hatupaswi kuamini kila neno, bali tunapaswa kuamini neno la Mungu na tuenende sawasawa nalo.
Kwa hivyo kitu ambacho tunataka si ujumbe bali ni uhuisho na mwanzo mpya.
Naam. Naam. Kweli.
Kwa sababu utapata iwapo tutakuwa na information without a transformation, ni kana kwamba tutakuwa tunapiga hewa ngumi. Na sidhani kama kuna mahali ambako tutakuwa tunaenda.
Kweli.
Siku ya Jumapili ni bali afadhali kushukuru, na tutaweza kusoma kitabu ni cha Waefeso sura ni ya 5 aya ni ya kwanza na ya pili.
Waefeso 5:1-2 inasema hivi: hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Kwa hivyo kumbuka, tumekuwa tukiongelelea umoja katika kanisa.
Naam.
Na kwa hivyo Paulo anajaribu kuhimiza kanisa la Efeso kwamba waenende kwa upendo, kwa sababu tunajua Mungu ni upendo.
Kweli. Naam.
Iwapo tunasema tunamkiri Yesu, iwapo tunasema tunamkiri Mungu, lazima tuweze kudhihirisha kutokana na upendo ambao tuko nao sisi kwa sisi.
Kweli.
Kwa hivyo hatuwezi kuwa tunasema tunampenda Mungu lakini matendo yanadhihirisha kivingine.
Vinginevyo.
Kama katika kitabu ni cha Yohana ya kwanza 4:8.
4:8 inasema hivi, Yohana wa kwanza inasema hivi: yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Kwa hivyo Mungu ni upendo, na iwapo hatupendi hatumjui Mungu.
Naam. Hatumjui Mungu.
Kuna wengi sana ambao wanafikiria kuwa wanamjua Mungu lakini hawana upendo. Kwa hivyo tunaona pasi upendo hatumjui Mungu kabisa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima upendo wa Mungu uweze kutuangazia sisi, ndiposa tuweze kuangazia wengine.
Wengine. Na mwalimu, naweza sema ilikuwa ni jambo la upendo kwa Yesu kwetu sisi kuweza kujitoa pale msalabani ili aweze kutufia dhambi zetu.
Naam.
Na naweza sema ni upendo ile tunasema ni upendo ya agape pale.
Naam.
Ni upendo haina kipimo ambayo Yesu aliweza kutupenda sisi aweze kutufia dhambi zetu.
Nakumbuka Neno kutembea ni kitenzi. Kwa hivyo ni kuashiria ni kitu ambacho tunafanya, it's an action word.
Naam. Fanya kila. Naam.
Kwa hivyo inapaswa tuweze kuwa in action. Wapo nafsi yako ama mwili wako wa kitambo hautakufa, uweze kuhuishwa ndani ya Yesu upya, itakuwa ni vigumu sana kuenenda kulingana na kile ambacho unakiri.
Naam.
Na ukiangalia sana sana katika kanisa la Efeso, kuna mambo ambayo pengine yalikuwa akiwarudisha nyuma.
Naam.
Tunajua kulikuwa na mambo ya tabia ya ngono.
Naam.
Tabia ya ngono kidogo kidogo hivi ni jambo ambalo lilikuwa limekita mizizi sana pale. Kwa hivyo Paulo pia anajaribu kulisema, iwapo sisi tunamkiri Yesu Kristo, zile tabia ambazo tunaziona kule nje hazipaswi kuwa ndani ya kanisa.
Naam. Ya kanisa.
Kwa hivyo inapaswa tuweze kuishi sawasawa na nuru ambayo tumepokea. Na kwa sababu tunamkiri Yesu, lazima basi tabia pia zionyeshe kuwa tuna Yesu.
Naam. Tuna Yesu. Naam.
Naam, na tunaona ulimwengu wa sasa unatukuza upotovu kama ulimwengu wa Kiyunani na Kirumi ya karne ya kwanza.
Naam.
Hivyo basi unapata kuwa watu wengi, kuna mambo ambayo yanaendelea hasa katika nchi ya Marekani, ambao unapata watu labda watu pengine wanasifia ndoa za jinsia moja na mambo kama hayo, mambo mengine mengine tu.
Kweli. Naam. Naam.
Na tunajua kuwa vitu hivi vimeweza kukashifiwa katika Biblia.
Biblia. Naam.
Na kwa hivyo unapata kuwa watu wanataka wakue mguu mmoja huko ndani ya kanisa na mguu mwingine huko nje ya kanisa.
Mwingine nje. Naam.
Kwa hivyo iwapo sisi tunasema ni watu wa Mungu, inatupasa miguu yote iwe kanisani ama iwe duniani.
Kikamilifu huko duniani.
Kwa hivyo hatuwezi sema tuko hapa na tuko hapa. Hiyo vuguvugu lazima tunajua, iwapo tutakuwa na vuguvugu Mungu atatutema.
Tutatema. Naam.
Naam, sijui kama una jambo la kuongezea katika siku ya Jumapili.
Kuna mambo tatu tu Paulo ameweza kusema pale ambayo inahusu kifo cha Yesu.
Naam.
Ya kwanza inasema ilikuwa ni kusukumwa na upendo wa Mungu Baba.
Naam.
Kwa hivyo kifo cha Yesu kilikuwa na upendo. Jambo la pili ilikuwa ni mbadala ama alifa kwa niaba yetu sisi. Kwa hivyo sisi wote tulikuwa tunapaswa kufia ile dhambi yetu.
Naam.
Ukitenda dhambi kama vile tunaona pale wakati wa wana wa Israeli ulikuwa ukitoboa mtu macho na wewe vile vile unatobolewa. Kwa hivyo Yesu aliweza kutufia kimbadala. Jambo la tatu inasema ni kafara imekubaliwa ama kafara Yesu ilikubaliwa na Mungu kwa vile ni sadaka yenye harufu mzuri, ama ilikuwa sadaka. Yesu alijitoa akiwa sadaka kwetu sisi. Na hii mambo yote Yesu alifanya ni kwa upendo ili iweze kutuokoa sisi. Siku ya Jumatatu inasema kutembea kama watoto wa nuru. Mwalimu, kama kuna kutembea kama watoto wa nuru inamaanisha kuna kinyume cha hilo kauli. Ningependa utusomee Waefeso 2:3 tuone inaanzia wapi.
Waefeso 2:3 inasema ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Naam. Kwa hivyo kwa kuenenda kwa tabia za miili yetu na tamaa zetu ambazo tunajua miili yetu ni dhaifu tu, tunaenenda kidhambi, tukakuwa watoto wa giza, ama ndio nilisema ni kinyume cha kuwa watoto wa nuru. Kwa hivyo kuna kutoka kwa watoto wa giza tunakuwaje watoto wa nuru? Mwalimu, tusome kitabu cha Yohana 12:35 pale na 36 tuone. Yohana 12:35 36. Tuone huu wana wa nuru inazungumza kuhusu nini?
Yohana
35.
12:35 inasema hivi: basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu munayo nuru hiyo, giza lisije likawameza, maana aendaye gizani hajui aendako.
Naam. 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 36.
30 inasema, maadamu mnayo nuru, iamini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Naam.
Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimwone.
Kwa hivyo Yesu sasa amekuja akaleta nuru.
Naam.
Anasema maadamu sasa tumepata nuru, tuenende saa hii mchana, ama ile wakati umepata nuru kwa muktadha hilo somo, ukishajua kweli, enenda sasa kwa hiyo kweli.
Naam. Kwa hivyo Yesu sasa ametutoa kwa giza hiyo, tumeona kwa Efeso 2:3, ametuletea sasa nuru. Anatupea kauli ya tuenende vile mwalimu anasema, hilo jina linatumiwa ni jina la kuendelea, yaani kitenzi kina naam.
Ni kitenzi endelevu. Naam.
Hakuna kukwama.
Naam.
Tukisha sasa tumekuwa na nuru, wana wa nuru, tumevua zile mavazi za kuwa wana wa giza. Kwa hivyo tunapaswa kuendelea na nuru bila kukoma. Waefeso 5:8, samahani.
Waefeso 5:8 hadi 12 inasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
Kwanza 8.
Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini ipendezavyo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanatendeka kwao kwa siri, ni aibu hata kuyanena.
Kwa hivyo tunaona mwalimu Paulo tena inarudia hiyo, inasema tuenende kwa maneno matendo ya nuru, sababu zile zama tulikuwa tunaenenda, tulikuwa watoto wa giza ama tulikuwa tunatenda mbadala.
Naam.
Na anaendelea hapo chini anapeana sasa vile kuenenda kama mtoto wa nuru inamaanisha. Anasema ni kuenenda kwa njia ambazo si bofu ama ni kutenda mambo ambayo ni mema, haki na kweli.
Ni mema, haki na kweli. Naam.
Ukitenda mambo mema ya haki na ya kweli, hivyo unaenenda katika nuru. Kwa hivyo unakuwa mtoto wa nuru. Na hayo mambo kama vile Jumapili ilianzia kusema ni mambo ambayo yanamshukuru Mungu. Kwa sababu Jumapili ilisema afadhali kushukuru.
Naam.
Kwa hivyo ukifanya hilo kauli la kuenenda kama mwana wa nuru, unamshukuru Mungu.
Naam, Paulo anahimiza enendeni kama watoto wa nuru na kuendelea kutoa amri zaidi, mkihakiki ni nini impendezavyo Bwana. Mpagani anatafuta raha kupitia uasherati na uchafu wowote wa kutamani. Lengo la muumini ni tofauti kabisa, si kujifurahisha nafsi bali kumpendeza Mungu, ambayo inatumia neno lile lile la Kiyunani kupendeza au kubadilika. Muumini hutafuta kuakisi kujitoa kafara kwa Kristo. Mkaende katika upendo kama Kristo naye alivyotupenda sisi, tena akajitoa kwa ajili yetu.
Naam.
Kwa hivyo tunaona kutembea kama watoto wa nuru, ile nuru ambayo tumeipokea lazima tuenende kwayo.
Naam. Naam. Kweli.
Naam.
Siku ya Jumanne inasema amka wewe usinziaye. Mwalimu, nani huyu anaambiwa amke na anasinzia kwa nini?
Mtu ambaye anaambiwa amke ni mtu ambaye amelala.
Naam.
Na tutaweza kujua kulala kuna maanisha nini katika Biblia, kwa sababu kuna wakati ambapo tulisema wale malaika watatu wakipaza sauti kwa sauti kuu, na tuliweza kusema mtu ambaye amelala lazima apaziwe sauti kwa kelele, kwa sababu hawezi ukamwamsha mtu ambaye amelala kwa kuongea kwa kumpapasa ama kwa kuongea kwa sauti ambayo iko chini kidogo.
Kweli. Kwa sauti apigiwe. Naam. Naam. Pole pole, kumpapasa mpapasa. Naam.
Kwa hivyo lazima upaze sauti.
Naam.
Kwa hivyo tunaambiwa amka wewe usinziae.
Kweli.
Kwa hivyo kusinzia ni ile hali kuwa haujalala kabisa, uko nusu kulala nusu kuamka.
Naam. Uko nusu nusu. Naam.
Na kumbuka Mungu anasema lazima tuweze kubainisha tuko pande gani.
Naam.
Haitupasi kuwa vuguvugu, kwa sababu uvuguvugu utafanya Mungu aweze kututema.
Naam.
Kwa hivyo katika ile hali yetu ya kusinzia sinzia, ni kumaanisha shetani yako anajaribu kuwafanya watu, kuna dawa ambayo anapatia waumini waweze kusinzia, yaani kumaanisha kuwa imani yao iweze kudorora.
Naam. Kusinzia. Naam.
Kwa hivyo imani yao inapodorora, wanapoanza kukosa kumtumainia Mungu, na kuna mambo ambayo tumesema yanamfanya, iwapo tumekombolewa na tunarudi kwa yale mambo ya kitambo ambayo tulikuwa tukiyafanya tukiwa bado gizani, ni kana kwamba tunafanya dhambi.
Kweli. Naam. Kweli. Naam.
Tutasoma katika kitabu ni cha Wagalatia 2:18 tuone vile ambavyo Mungu akitutoa kwenye mambo fulani hatupaswi kurudi nyuma kwa yale mambo. Ndiposa Paulo anajaribu kuwahimiza waenende katika nuru ambayo wameipokea.
Nuru.
Naam.
Naam. Umesema Wagalatia 2:18.
Naam.
18 Wagalatia mstari wake unasema, maana nikiyajengea tena yale niliyoyabomoa, naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe Ni mkosaji
Kwa hivyo wewe ni mkosaji iwapo utajenga kile ambacho ulikuwa ushabomoa.
ulichobomoa.
Kwa hivyo Mungu anatuhimiza katika safari ya Ukristo tuzidi kutengeneza bali si kubomoa.
Naam. Naam. Kweli.
Kwa sababu tukibomoa ni kana kwamba tutakuwa tunajikwaza katika safari ya Ukristo.
Kwa wale umeguzia malaika watatu pale.
Naam.
Kuna kauli moja pale ambalo nafikiria ni kauli endelezi hilo analosema malaika, inasema kisha tazama malaika mwingine. Tunapaswa kuamuka tuendelee kupiga sauti kwa kumtukuza Mungu kwa sababu wakati umefika, wakati ni hivi sasa.
Naam.
Nafikiria ndio Paulo pia anazidi kuhimiza hapa tuweze kushikilia imani ya Mungu na kueneza kupasa sauti tukihubiria wengine na wengine.
Kwa hivyo iwapo mtu anafufuka katika wafu na Kristo atakuangaza, ni kumaanisha kuwa ulikuwa umekufa kiroho.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo Mungu anajaribu kutuhuisha upya kiroho ili tuweze kuenenda, aweze kutujenga, aweze kutufanya tuweze kuendelea katika safari hii tukiwa tuna akisi tabia yake.
Naam. Kweli. Naam.
Siku ya Jumatano
Chukua mara moja. Mwalimu, nini hiki tunachochukua mara moja hapa?
tutasoma katika kitabu ni cha Waefeso 5:15 hadi 17. Tuone ni hoja gani ambayo Paulo anajaribu kutuambia hapa.
5:15 inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Naam.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Naam. Kwa hivyo kuna jambo ambalo tunaliona katika 15 ambayo anasema si kama watu wasio na hekima.
Naam.
Na kumbuka hekima ambayo tunazungumzia hapa ni hekima itokayo kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Iwapo wewe ni Mkristo, unafaa kuomba hekima kutoka kwa Mungu.
Naam. Kwa Mungu.
Na iwapo wewe si Mkristo, basi hekima yako itakuwa ni upumbavu machoni pa Mungu, ama itakuwa tu ni ujinga tu.
Mungu.
Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunafaa kutanabahi ni kuomba hekima kutoka kwa Mungu.
Naam.
Tunapo angaziwa katika nuru ya Yesu Kristo, tunaakisi tabia yake na tunaweza kuwa na ile hekima yake.
Naam. Naam.
Tunaweza kugundua, tunaweza kuwa na discernment. Ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 2:14.
Wakorintho wa kwanza 2:14.
Naam.
Wakorintho wa kwanza 2:14 inasema hivi: basi mwanadamu na tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambandilikana kwa jinsi ya rohoni.
Naam, 15.
15 inasema, lakini mtu wa roho hayatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Kwa hivyo tunaona mambo ya kiroho hutambuliwa na mtu ambaye yuko katika hali nzuri ya kiroho.
Naam, ya kiroho.
Kwa hivyo wanasema spiritual discernment.
Kweli.
Kwa hivyo lazima uweze kuwa umevuviwa na Roho wa Mungu ndiposa
Uweze kuelewa maneno ya kiroho.
uweze kuyaelewa mambo ya kiroho. Kwa hivyo kuenenda tumesema ni jambo ambalo ni action word.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima Mkristo aweze kuangalia jinsi ambavyo anaenenda.
Kweli.
Lazima aweze kujichunguza, aweze kujua, je, amesimama? Je, anaenenda sawasawa na neno la Mungu? Na iwapo atajikuta kuwa haenendi sawasawa na neno la Mungu, anamkaribia Yesu pale msalabani chini ya miguu yake.
Naam. Naam.
Yesu anamumulikia na kumwonyesha mapungufu yake.
Kweli.
Akionyesha mapungufu yake, neema inafanya kazi, inamfundisha kuenenda sawasawa na vile ambavyo Mungu anataka, kwa sababu neema ni mwalimu.
Naam. Kweli. Naam.
Ukisoma Tito 2:11 ambayo inasema vipi?
11. Tito
Tito 2:11,
3:2-11 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
13, 12.
12 naye yafundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia.
Kwa hivyo neema inatufundisha kukataa mabaya na tamaa za kidunia, alafu inatufundisha kufanya nini?
Kidunia. Kuishi kwa kiasi, haki, Utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Kuishi kwa kiasi, haki, Utaua, na ni katika ulimwengu huu, si ulimwengu unaokuja.
Naam.
Kwa hivyo hata sasa tunaweza kuwa na victory over sin, si kwa sababu ya nguvu zetu, bali ni kwa sababu ya kutumainia Yesu Kristo ambaye atakuwa anaishi ndani yetu na kutuongoza katika kweli zote.
Naam. Naam. Kweli. Naam.
Waumini wanapotazamia kurudi kwa Kristo wanaishi katika wakati mgumu ambao Paulo anauelezea kama soko la hatari lakini lenye kutosheleza. Wanapaswa kuwa waangalifu katika kutumia kwao muda uliosalia kama wanaotafuta bidhaa za bei rahisi zaidi katika kipindi kifupi cha mauzo yenye punguzo kubwa la bei. Ingawa hatuwezi kununua wokovu, taswira hii bado inafaa. Chukua mara moja kile tunachopewa katika Kristo.
Naam.
Wakati ambapo tulikuwa tukimtumikia shetani, kuna muda mwingi sana ambao tumekuwa tukiupoteza.
Kweli.
Na Mungu anasema ule muda ambao tumeupoteza tukiwa katika himaya ya shetani ni wakati wa kuukomboa.
Naam. Kweli.
Na jambo la pili ambalo tunaweza kujifunza, tukijua pia wakati muda unazidi kuyoyoma, lazima pia tuweze kujua hatari ambazo ziko mbele yetu.
Naam. Naam.
Na tukitambua hatari ambazo ziko mbele yetu, itatufanya tuweze kuamuka kutoka katika usingizi ambao tumelala.
Naam.
Na tukiweza kufufuka, kuhuishwa upya ndani ya Yesu Kristo, tutaweza kujua jinsi ya kuenenda.
Naam.
Siku ya Alhamisi ni ibada iliyojaa Roho.
Naam.
Na tutakita mizizi katika kitabu ni cha Waefeso 5:18 hadi 20.
Waefeso 5:18 inasema hivi: tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. 19 inasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana moyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Naam, katika pia ujumbe wa malaika watatu tunaona kuna kitu ambacho yule mwanamke kahaba alikuwa
Naam. Mvinyo.
amenywesha kanisa. Ni kitu gani hicho?
Naam. Ni mvinyo wa sherati.
Mvinyo wa uasherati. Na nataka tuone vile ambavyo Paulo ameweza kutumia mvinyo katika kifungu hichi.
Naam. Naam.
Tusome tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Kwa hivyo mvinyo unaleta ufisadi.
Kweli. Uko na ufisadi. Ufisadi.
Basi sikia tena vizuri.
Naam.
Alafu inasema bali mjazwe Roho.
Naam.
Kwa hivyo ukiwa umekunywa mvinyo haujajazwa Roho.
Hawezi jazwa na Roho. Naam.
Nakumbuka ukisoma katika kitabu ni cha Mithali 31:1 hadi 4.
31:1 hadi inasema maneno ya mfalme la Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. 2 inasema ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wanaoharibua wafalme. Ee Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme ki wapi kileo. Wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni.
Naam, kuna mambo mawili ambayo yanazungumziwa pale kwa wale ambao wanakunywa mvinyo. Jambo la kwanza, wanaisahau sheria, na jambo la pili,
Naam, wanapotosha amuri au hukumu.
wanaipotosha hukumu.
Naam.
Kwa hivyo tunaweza kuona kunaweza kuwa na pia ile hulka ya, kunaweza kuwa na ile hulka ya kukunywa mvinyo ile ambayo ni mvinyo, pombe, lakini vile vile tunaweza itumia pia kiroho ambayo tumeitumia vile ambavyo tumesema mvinyo ni mafundisho ambayo ni potovu, ambayo yanaendana sawasawa na mwili kutokana na zile tamaa ambazo
Naam. Naam. Potovu. Naam. Mwili, naam, unazo.
mwili huleta.
Naam.
Kwa hivyo ili tuweze kujazwa na Roho lazima tuweze kushinda mwili.
Kweli.
Na vile ambavyo tunaweza kushinda mwili ni kukubali Yesu Kristo kuwa kiongozi ndani yetu.
Akuwe ndani yetu. Naam.
19 inasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana Yesu Kristo.
Naam. Kristo.
Sijui unaweza zungumzia nini kutokana na aya hizo mbili?
Mi nafikiria mwalimu naweza sema Paulo anajaribu kupeana kitu mbadala kwa
Naam. Ikiwa umeacha hiki, basi kuna njia mbadala, kuna kile ambacho unaweza fanya.
instead of kuna chenye utafanya. Naam, naam, unafanya wema, na haya mema unatenda kwa kuimba nyimbo za rohoni, kumshangilia Mungu.
Ukiacha uovu, lazima ujifunze kutenda mema. Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo Paulo hapa anatuhimiza himizo la kujazwa na Roho kwa ushirika, kwa kufikiria waumini wakikusanyika katika ibada iliyoongozwa na Roho kwa Mungu ambayo inakuza umoja.
Naam.
Na ambayo inasimama tofauti na ubinafsi, tabia ya kipagani na ibada. Katika mchoro huu wa ibada ya Kikristo ya awali, sifa za muziki hutawala. Imesemekana kuwa kanisa lilizaliwa kwa nyimbo, na kifungo hiki pamoja na Wakolosai 3:16 kinatoa ushahidi bora zaidi kwa dai hilo. Baadhi ya nyimbo ni kama zipi, mtumishi?
Tuseme ni kama nyimbo ambayo inayosema Muumbaji mfalme, vitu zote ni zako.
Kwa hivyo muumbaji mfalme, vitu vyote vyako. Sijui kama tunaweza imba.
Naam.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni katika juma hili. Natumai mtazidi kujumuika pamoja na sisi katika wiki ambazo zimesalia, na kwa kumaliza tutapata ombi kutoka kwa mwalimu Anthony.
Tuweze kuomba. Asante Mungu kwa wema na fadhili zako ambazo ni mingi miongoni mwetu. Bwana, tunakuomba Roho wako Mtakatifu akae pamoja nasi na pamoja na wasikilizaji ambao wanasikiliza masomo haya. Kama kuna kitu tumesema ambacho kiendani na utukufu wako.